Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumecheza mchezo wetu dhidi ya ndugu zetu wa Uhamiaji katika ushindani wa ligi hasa bora ambayo inadhaminiwa na PBZ pamoja na washirika wengine. Mchezo wetu wa leo kwa kweli ulikuwa ni mchezo wa ushindani muda wote, ni ushindani wa kimbinu, kwa maana kwamba uwanja tunaocheza hapa Finya ni uwanja ambao hauruhusu mpira kutembea chini. Kwa hiyo tuliingia na mbinu ya kucheza kwa counter attack, lakini wenzetu pia walikuwa wazuri katika kufanya blocking ya hii mipira. Tukumbuke kwamba Uhamiaji si timu ngeni, na hasa kwa aina ya kocha ambaye tuko naye, wako naye ni mtu ambaye kidogo ana experience ya mashindano. Kwa hiyo tumecheza, tumeunda nafasi. Bahati mbaya sana vijana wetu hawakuwa makini katika eneo la umaliziaji wa mipira. Kama umeona katika dakika 5 za mwanzo tumepata nafasi lakini hatukuitumia vizuri. Kipindi cha pili pia tumepata nafasi mbili hatukuzitumia vizuri. Lakini yote kwa yote ni kwamba ni kutokana na ushindani ambao tumekabiliana nao leo. Sisi tunachoweza kuambia ni kwamba hii ni ligi, sio knockout, ni kwamba bado timu imo katika mapambano ya kuhakikisha kwamba tunapata moja nafasi nne za juu ama kubakia daraja katika Premier League. Ninachowaambia mashabiki wa timu ya Chipukizi pamoja na wanachama wetu ni kuendelea kuunga mkono timu yetu, na tunaamini mechi zinazofuata tunaweza kupata matokeo. Kwa nini tumepata matokeo dhidi ya Mlandege, timu bora ambayo ilikuwa inaongoza ligi kwa kipindi hichi? Tushindwe kupata matokeo katika timu ambazo tumecheza nazo raundi ya kwanza, nyingine tumezifunga kama timu ambayo tumecheza nayo leo. Raundi ya kwanza tumewafunga katika kisiwa cha Unguja. Leo na wame determine, wamekuja katika ushindani uliopitiliza, lakini that's football. Tumecheza, tumepata pointi moja na wamepata pointi moja. Tunachoweza kusema ni kwamba sisi tunaendelea mapambano na kuendelea kuambia kwamba waendelee kusupport timu yao. Tutafanya vizuri katika michezo inayokuja inshallah.
Nadhani ni matokeo ya mpira. Mpira ni ushindani na tunakuja kushindana nao, nao wana uwezo wa kushindana. Mpira una changamoto nyingi, changamoto nyingi hasa kwenye kiwanja kina changamoto, lakini ndio ligi yetu. Watu wamepambana kadiri ya uwezo wao, wamefuata maelekezo ya wachezaji, kwa tumeweza kupata mechi ya pili, tumeweza kupata draw ya pointi 1 ugenini.
Kipi ambacho kocha kimekufelisha ikiwa hii ni game ya pili?
Ni kukosa nafasi tu, kukosa nafasi, na wapinzani wetu wanacheza vizuri, hawachezi vibaya, wanajua kublock njia, wameweza kuja na style yao ya counter attack kila wakati, na sisi tumeweza kumiliki. Kitu kile ambacho kimetuangusha ni kupata nafasi tukazipoteza. Hata na wao wamepata nafasi lakini vile vile wamezitupa. Kwa hiyo ndio mpira unavyokuwa. Kuna wakati unakuwa hivi, kuna wakati mwingine unaweza kupata matokeo, lakini kuna wakati ukakosa matokeo. Yote kwa yote, unaangalia makosa yako hapo hapo, unaenda kufanyia kazi kwa next match inayokuja.
Umemaliza kisiwani Pemba na sasa unaelekea kule kisiwani Unguja. Bila shaka kunako gemu ni nyingi. Unaambia nini washabiki wa timu ya Uhamiaji?
Tusife moyo, ligi ndo ligi, ligi ngumu, kila mtu anahitaji kitu. Kwa hiyo tunakwenda kupambana ili kufikia katika malengo yetu ya kufikia angalau japo kwenye alama 30. Kwa hiyo hapa tumeondoka Pemba tumepata alama 2, sio mbaya. Vijana wamepambana vya kutosha. Niwashukuru FA ya Pemba pamoja na marefari kwa kuchezesha kwa fair, wapo fair. Matatizo madogo madogo ya mpira yanatokezea, lakini kwa mechi zangu miezi mbili nimeona wamenitendea haki kidogo, sio kama kile kipindi ambacho nilichokuja za mechi za nyuma. Unajua mpira siku zote unapokuwa ugenini ukipata draw maana yake umewin. Umewin. Kwa hiyo kutafuta alama tatu, maana kila mtu anataka alama tatu. Umekosa unapata moja, sio mbaya. Tumepata alama moja ambayo tuko ugenini, itatupushi. Hatutuacha tuko chini, itatupushi tuko juu, ila tunarudi tena nyumbani kwenda kutafuta alama tatu.